Mimi ni Gafasoso, kijana ya nyumbani Kasuku ya Marsabit.
Labda maoni yako ni yapi kuhusiana na waziri wa usalama wa ndani Kipchumba Murkomen kusema kwamba wale wahalifu ambao watakuwa tayari kujisalimisha, serikali itawafadhili kuwapeleka shule. Je, maoni yako ni yapi kuhusiana na
Maoni yangu ninapuuza hiyo maneno sana. Mimi na maoni yangu ni hao wanasiasa wawache kujaribu kutoa ideas mpya mpya ambayo haijawahi sikika. Hakuna kitu kama magaidi kwenda shule. Magaidi wanaenda shule kufanya nini? Magaidi ni magaidi kwa sababu wamekataa shule. So tafadhali tuache kucheza na akili ya watu. Vitu kama hizi ndio zinafanya hii serikali ikae kama hawako serious. So hiyo maoni ya kupeleka bandits shule, tafadhali tuache mchezo.
labda unaona kama hayo hayatasaidia hata kidogo?
Haiwezi saidia hata kidogo. Haiwezi saidia hata kidogo. Wewe umewahi sikia bandit ya mwizi ya ng'ombe ameenda shule? Hiyo naira inakaa kama comedy. Mi mtu ya comedy na hiyo ni comedy mzuri sana.
Labda rasilimali ambazo serikali inapania labda kutumia kupeleka wale watu ambao wahalifu watajisalimisha shule.
Yeah.
Je, rasilimali hayo ingepelekwa ama ingefanyiwa kazi gani kulingana na maoni yako?
Kazi. Yes. Sasa hiyo ndio kitu yenye mimi nataka niseme. Hiyo pesa wasaidie nayo watoto wale wako university, wapunguze gharama ya pesa ambayo wao watoto wenye wako university wanatoa. Wazazi wanaumia na gharama ya masomo na wao wanaongea kuhusu kupeleka magaidi. Tuko na excess pesa yenye tumekosa kazi ya kufanya nayo. Watu waache kutupima akili bwana. Hiyo pesa ache ichukuliwe, walipe university, ipunguze gharama ya wale wanafunzi ambao wako kwa mashule na hawawezi jilipia masomo. Tafadhali. Hiyo ndio kenye mimi nasema ndugu yangu.
Labda maoni yako ya mwisho kuhusiana na swala hilo.
Maoni yangu ya mwisho ni hii ndio shida ya kuweka wanasiasa kwa position serious kama hiyo. Mara huu anasema shoot to kill, apige hesabu ako katikati ya umati, Kenya mzima inaanza kupiga kelele. Mara anasema sasa tunataka kupeleka majambazi wezi wa mifugo kwa waende wasomeshwe shule. Mwizi wa mifugo ni mwizi wa mifugo kwa sababu amekataa masomo. Na ni sawa. Lakini waandike askari wengine kazi kama pesa ni excess, waongezee askari wetu mshahara. Ya? Kuna vitu mingi ya kufanya na pesa kama ni shida ya matumizi ya pesa tuko nayo. Lakini hiyo mambo tuache tafadhali, wacha kusomesha bandits. Hiyo hakuna kitu kama hiyo. Mimi nasema hivyo.
Asante. Thank you.
Sasa ndugu yangu.
Jina.
Kwa majina naitwa Simba Galwirsi. Mimi ni mkaaji ya Ulaula.
Je,
Kwa maoni yangu, kulingana vile Murkomen alikuwa ameenda Pokot, vile alikuwa amesema ya kwamba wahalifu wasalimisha na bunduki ndio walipeleka shule, sio maoni mzuri ya minister kutoa maoni kama hiyo. Angefanya mwenyewe kulingana kuliko aende atafute wahalifu ndio asalimishe bunduki ndio arudishe bunduki, na bado bunduki inatoka mahali nje ya Kenya, na bado itarudi tena bado, na bado itapatikana. Wahalifu bado wataenda kununua bado. Sioni haja. Kwangu nilikuwa nimesoma mara ya kwanza. Kama nimesoma, nimeshindwa na shule, nikaanza kuwa mhalifu kwa sababu kukosa kazi. Sasa hii nitakosa kufanya uhalifu. Sioni haja ya serikali itumie rasilimali yao kutumia kwa juu ya wahalifu, ingawa bado uchumi ya Kenya bado iko juu, gharama iko juu, mafuta zimepanda. Sasa sioni haja ya serikali kutumia hiyo pesa kugharamikia mambo ya wahalifu, na bado wahalifu wataongezeka tu bado. Bado bunduki itakuweko, bado itanunuliwa. Sasa sioni haja.